Striker Karamoko Sankara anayechezea ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast tayari amemalizana na Yanga katika maslahi binafsi na hivi sasa imebakia kukamilisha taratibu na klabu yake pekee inayomiliki. Yanga imepanga kukiboresha kikosi hicho kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyo aliyekuwa akicheza pamoja na Stephane Aziz Ki katika msimu wa mwaka 2021-22 wakicheza pacha moja. Katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas cha msimu huu, Aziz Ki alikuwa akicheza namba 10 na Sankara namba 9, ambao msimu huu huenda pacha hiyo ikaonekana Yanga katika msimu ujao. Inadaiwa Yanga inataka Sankara aongeze nguvu eneo la ushambuliaji hususani striker wakati baada ya uwepo wa taarifa kuwa Fiston Mayele anauzwa, hivyo hata jezi anaweza kupewa namba 9 kwani ameivaa akiwa ASEC. Sankara anasifika kwa umakini wake hasa anapokaribia lango la wapinzani. Anamudu kukaa na mpira sambamba na kupiga mashuti makali akiwa ndani na hata nje ya 18. Striker huyo tayari amewapa Yanga ofa ya dau na mshahara anaotaka kulipwa kama usajili wake utakamilika. Mtoa taarifa huyo alisema baada ya kiungo kumalizana na Yanga katika maslahi binafsi, kilichobakia kwa bodi ya ASEC Mimosas kutaja dau la kuvunja mkataba striker huyo ambaye ana nafasi kubwa kutoa Jangwani. Na nukuu maneno yake, kilichobaki kwa hivi sasa Yanga ni kumalizana na uongozi wa ASEC na kuanza kazi, kila kitu kitakamilika. Mchezaji mwenyewe ameshamalizana na Yanga katika maslahi binafsi ikiwemo mshahara na dau lake la usajili baada ya kuwapa ofa yake uongozi wa Yanga. Ofa hiyo uongozi wamekubaliana nao kuitoa, kilichobakia ni uongozi wa Yanga na ASEC Mimosas kumalizana pekee, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni akizungumza hilo la usajili na kusema kuwa tutakachokifanya katika usajili wa msimu ujao ni kusajili wachezaji wachache kutokana na upungufu uliokuwepo na tunamsajili mchezaji yoyote tutakayemhitaji.